Shuka hudumia kanisa lako, hudumia watoto wako Bwana. Ulisema katika kitabu cha Yoeli 2, tukikuhitaji utashuka kama ua. Tena ukasema utamimina Roho wako juu ya watumishi wako wa kike na wa kiume, katika Yoeli 2:28. Nasi Mungu tunakualika sasa ili uachilie Roho wako juu yetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunaalika na nguvu yako na uwepo wako, tukibatilisha kila ufalme wa giza, tunaharibu hila za ulimwengu shetani, tunaenda kinyume kabisa na mipango ya adui katika jina la Yesu. Roho za kiageti tunaenda kinyume, roho za kilozi, roho za mapepo, majini waliojipanga kwa ajili ya kuharibu kanisa lako, tunapiga kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunaharibu hila za adui za ulimwengu shetani katika jina la Yesu. Tunaalika nguvu yako e Bwana itufunike na kutuatamia. Asante Roho Mtakatifu kwa kuwa utasema nasi. Amen. Kaa katika uwepo wa Bwana. Haleluya. Tunamshukuru Mungu ambaye kwa neema yake anaendelea kututunza na kuwa pamoja nasi. Leo ni siku ya 7 ya semina yetu ambayo Mungu ametupa kuianza siku ya Jumapili, na hata sasa bado Mungu anaendelea kutujalia neema yake kuendelea kula kutoka kwake, kupokea chakula cha kiroho kutoka kwake, lakini kufungua na kuponya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Soma nami neno la Mungu kutoka kitabu kile cha Samueli wa kwanza, kitabu cha Samueli wa kwanza ule mlango wa 12 na ule mstari wa 14 hadi ule wa 20. Samueli wa kwanza mlango wa 12 mstari wa 14 hadi ule wa 20. Kichwa ambacho tunatembea nacho kinasema jinsi gani Mkristo anapaswa kumtumikia Mungu. Ni jinsi gani Mkristo anapaswa kumtumikia Mungu? Neno la Mungu linasema, kama mkimcha Bwana na kumtumikia na kusikia sauti yake, msiiasi amri ya Bwana tena, kama ninyi na mfalme anayewatawala mkifuata Bwana Mungu wenu vema. Bali msiposikia sauti ya Bwana, mkiasi amri ya Bwana, ndipo mkono wa Bwana utakuwa juu yenu kama ulivyokuwa juu ya baba zenu. Na sasa simameni mkalione jambo hili kubwa Bwana analolitenda mbele ya macho yenu. Leo je, si mavuno ya ngano? Nitamwomba Bwana kwamba apeleke ngurumo na mvua nyingi. Mtajua na kuona ya kuwa uovu wenu ni mwingi sana mlioufanya machoni pa Bwana kwa kujitakia mfalme. Basi Samueli akamwomba Bwana, naye Bwana akapeleka ngurumo na mvua siku ile, nao watu wote wakamwogopa Bwana sana, na Samueli pia. Watu wote wakamwambia Samueli, utuombee sisi watumwa wako kwa Bwana Mungu wako, tusije tukafa, maana tumesogeza dhambi zetu zote kwa uovu huu wa kujitakia mfalme. Samueli akawaambia, msiogope, ni kweli mmeutenda uovu huo wote, lakini msigeuke na kuacha kumtafuta Bwana. Basi mtumainini Bwana kwa mioyo yenu yote, wala msigeuke upande, maana kufuata vitu vya ubatili visivyoweza kuwasaidia wala kuwaokoa, kwa kuwa havifai kitu. Maana Bwana hatawaacha watu wake kwa ajili ya jina lake kuu, kwa kuwa imempendeza Bwana kuwafanya ninyi kuwa watu wake wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaendelea kusema nasi kwa habari ya utumishi wetu mbele zake, na anaendelea kutoa amri na sheria zake kupitia Samueli. Anasema ya kwamba basi msiurudie uovu wenu, basi msiurudie uovu wenu. Anataka kumaanisha nini? Ya kwamba unapoamua kutengeneza na Mungu, unapoamua kumtumikia Mungu, basi ukiamua kujiunga na Fuata Mungu, usirudie tena uovu ambao ulikuwa ukiutenda. Bwana Yesu asifiwe. Na anaonyesha wazi kabisa pale ambapo utaurudia uovu ambao ulikuwa ukiutenda huko nyuma, basi ghadhabu ya Mungu itakuwa juu yenu, na ghadhabu ya Mungu italeta shida katika nyumba na familia. Ndio maana analeta maonyo na kusema kwamba usigeuke baada ya kuamua kuacha uovu ambao umetendeka mbele za macho ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hayo ni maonyo ambayo watu wa Mungu wanapewa, na hata sasa Mungu bado anaendelea kuonya ya kwamba ni kweli, yamkini ulikuwa umetembea katika njia isiyompendeza Mungu. Ni kweli ulikuwa umemwacha kumtumikia ipasavyo. Ni kweli hukumcha Mungu kama inavyotakiwa. Lakini unapolisikia neno la Mungu, geuka basi ukafuate amri ya Mungu na sheria ya Mungu. Na utakapogeuka na kufuata amri ya Mungu na sheria ya Mungu, usirudi tena nyuma kule ulikotoka. Simama kwa Mungu ili Mungu aendelee kuachilia utukufu wake katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kile kitabu cha Yoshua 24 ule mstari wa 19, Yoshua 24:19, bado Mungu anaendelea kuzungumza na watu wake, akitamani watu wake wamtumikie, maana anasema hauwezi ukamtumikia Mungu ukiwa hujaamua kuvua utu wa kale, kama hujaamua ndani mwako, hujaamua kuacha uovu ndani mwako, hujaamua kubadilika ndani mwako, hujaamua kuacha dhambi ambayo inakutumikisha, basi bado huwezi ukamtumikia Mungu. Utakuwa unafanya mazingaumbwe, lakini si kumtumikia Mungu. Biblia inaweka wazi kabisa na kusema ya kwamba ukitaka kumtolea Mungu sadaka yako, ukajua una shida na mtu fulani, basi iache sadaka yako kwanza, nenda kapatane na mshtaki wako, kisha njoo itoe sadaka yako kwa Bwana. Utakapokuja kuitoa sadaka yako kwa Bwana, Bwana ataipokea sadaka yako na italeta majibu katika maisha yako. Kwa nini? Kwa kuwa umeamua kuuvua kwanza utu wa kale na kuamua kutembea kweli na Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Yoshua, kitabu kile cha Yoshua 24 ule mstari wa 9. Yoshua 24 ule mstari wa 9. Na neno la Mungu linazungumza vizuri sana habari ya kugeuka na kumfuata Kristo ambaye ndiye anayetakiwa afuatwe. Yoshua 24 na ule mstari wa 9. Neno la Mungu linazungumza, huwezi ukamtumikia Mungu ukiwa hujaamua kuvua au kuacha maovu. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo ni lazima jambo la kwanza uamue, mimi siwi mzinzi tena, mimi siwi mwizi tena, mimi sidanganyi tena, mimi sisengenyi tena, mimi nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Ninampa Kristo moyo wangu, ninampa nafsi yangu, ninampa mawazo yangu, ninageuka na kumwelekea yeye. Ukishaamua na kudhamiria ndani ya moyo wako, basi mtumikie Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu hachanganywi, mpendwa, nilikwambia tena, Mungu wetu hachanganywi. Kwa hiyo kama hujaamua, mpendwa mtu wa Mungu, bado hauwezi hata siku moja ukasema kwamba unamtumikia Mungu, wala Mungu hawezi kuwa na wewe kwa sababu bado hujaamua kumtumikia sawa sawa. So maana nini? Mambo ya Walawi, mambo ya Walawi, mambo ya Walawi ule mlango, mambo ya Walawi ule mlango wa 26 mstari wa 21. Mambo ya Walawi mlango wa 26 mstari ule wa 21. Neno la Mungu linasema hivi: ninyi mkiwa mwaenenda kinyume changu, wala hamtaki kunisikiliza, nitaleta mapigo mara saba zaidi juu yenu kama dhambi zenu zilivyo. Ninyi mkiwa mnaenenda kinyume changu, wala hamtaki kunisikiliza, Nitaleta mapigo mara saba zaidi juu yenu kama dhambi zenu zilivyo. Kwa hiyo angalie kama unavyozidi kutenda dhambi, unavyozidi kufanya uchafu, unavyozidi kuishi maisha ambayo hayampendezi Mungu, naye anasema nitaleta mapigo mara saba. Maana yake kama kuna pigo ambalo mtu amelipitia, litaongezeka na la pili, litaongezeka na la tatu, litaongezeka na la nne, litaongezeka na la tano, na la sita, na la saba. Lakini ni kwa wale watu ambao wamekataa kumsikiliza Mungu, wamekataa kumfuata Mungu, wamekataa kuishi mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mtu wa Mungu, wewe ambao umechagua kumchagua Kristo, wewe ambao umechagua kumcha Kristo, kubali kugeuka na kuachana na uovu, ili Mungu anapoachilia mapigo yake asiuone uovu ndani yako, bali aone nuru ndani yako, ukapokee baraka, ukapokee uzima, ukapokee baraka kutoka kwake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mtu wa Mungu, Mungu hampigi mtu aliyemchagua hata wakati mmoja. Mungu anawaondolea mapigo watu wake. Kwa hiyo mpendwa mtu wa Mungu, utakapoamua kumtumikia Mungu sawa sawa, ataondoa mapigo kwako. Leo tumesema tutaomba kwa ajili ya vijana wanaotaka kuoa, mabinti wanaotaka kuolewa, madeni sugu yanayotusumbua, lakini kukataa roho ya usagaji na ulawiti. Wakati huo Mungu akizungumza, anaongea habari ya kuwatunza na kuwarehemu watu wote wanaotamani kugeuka na kumrudia yeye. Kwa hiyo hata kama pigo lilikuwa limeachiliwa kwako kwa sababu ya maasi, pengine yalipita kwenye nyumba yako bila wewe kujua. Yako mambo yanayotendeka sirini, wapendwa. Wako vijana wanaotoa mimba, wanashiriki kutoa mabinti mimba, wanawapa fedha, utakuwa ni wa kiume, lakini ameshiriki na hiyo mimba ni yake na ameua. Lakini na mabinti wako wanaofanya hivyo, unafikiri yuko shule, kumbe anafanya na mambo mengine, lakini kwa Mungu inaleta laana nyumbani. Yako mambo yanayotendeka sirini, yako mambo ya ulawiti, yako mambo ya ushoga, yako mambo ya usagaji ambayo mzazi unaweza usijue. Yuko binti mmoja ambaye tulizungumza naye baada ya kudhoofika sana akiwa shuleni, akawa anarudishwa nyumbani mara kwa mara. Mzazi wake anasema mimi sielewi mtoto anaumwa nini, lakini akienda shuleni anarudishwa nyumbani. Fanya hivi wapi, uliza wapi, akienda hospitalini anapimwa hana ugonjwa wowote. Kumbe ule binti alikuwa analawitiwa. Kwa hiyo akasema yule mzazi, sijui cha kufanya. Nikamwambia okay, leta tuongee naye. Yule binti akaja, tukamcancel, tukamaliza, kaambia hebu tuambie ukweli. Akawa na sita, kaambia ukisema ukweli tutakusaidia, utapona, na wala mzazi wako hatachukua hatua yeyote, tutakulinda. Yule binti akasema mimi nilianza kufanya hivyo nikiwa darasa la sita, wakati huo yuko form 2. Nikiwa darasa la sita ndio nilianza kufanya hivyo. Saa hiyo yuko form 2. Imagine, ndio hapo ameshaharibikiwa kabisa. Lakini mzazi anachofanya, anahangaika usiku na mchana kupata hela kumlipia mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati mwingine unakuta ni roho, na hilo ni roho likishamvaa hana ufahamu tena, ufahamu wake umeondolewa. Kwa hiyo adui anamtumikisha anavyotaka, na ndio maana ninakuambia kuwa unapoambiwa omba, omba, kwa sababu yako mambo ambayo huyajui, lakini Mungu anayajua na anaweza kuyaondoa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anapozungumza habari ya kuamua kusimama kwa Mungu kweli, ni ili upate pia kibali machoni pa Mungu. Unapopeleka mahitaji yako mbele za Mungu, Mungu atakuonyesha vitu vingine ambavyo wewe huvijui. Mungu atakufunulia. Na ndio maana anasema kwenye Yeremia ya kwamba niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua, yako ambayo huyajui, lakini Mungu anayajua, na Mungu anaweza kukufunulia na kukuonyesha.
Ili kuikomboa familia yako, lakini anachokitaka ni wewe uishie kwake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Kumbukumbu la Torati 29:9. Na leo ninatamani tupate muda wa kuomba, kwa hiyo sitachukua muda mrefu kwenye neno. Kumbukumbu la Torati 29 mstari wa 9. Kumbukumbu la Torati ule mlango wa 29 na ule mstari wa 9. Neno la Mungu linasema hivi: shikeni basi maneno ya agano hili, mfanye ili mfanikiwe katika yote mfanyayo. Haleluya. Anasema shikeni basi maneno ya agano hili, mfanye ili mfanikiwe katika yote mfanyayo. Kwa maneno mengine, Mungu anasema tushike neno lake. Tukishalishika neno lake, anasema tutafanikiwa katika mambo yote tunayoyafanya. Hata ukihitaji ulinzi wa watoto wako watapokea. Ukihitaji neema ya Mungu utaipata. Anasema yote mfanyayo mfanikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia Kumbukumbu la Torati 30, Kumbukumbu la Torati ule mlango wa 30, ule mstari wa kwanza hadi mstari wa 4, neno la Mungu linasema hivi: tena itakuwa mambo haya yote yatakapokujia, baraka na laana nilizoweka mbele yako, nao utakapozikumbuka kati ya mataifa yote huko atakakokupeleka Bwana Mungu wako, nao utakapomrudia Bwana Mungu wako na kutii sauti yake, mfano wa yote nikuagizayo leo, wewe na wanao, kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote, ndipo Bwana Mungu wako atakapougeuza utumwa wako, naye atakuhurumia. Tena atarejea na kukusanya kutoka mataifa yote huko alikokutawanyia Bwana Mungu wako, watu wako waliotawanyika wakiwemo katika ncha za mbingu za mwisho. Kutoka huko atawakusanya Bwana Mungu wako, kutoka huko atakutwaa. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Anasema nimeweka vitu viwili mbele yako, nimeweka baraka, nimeweka laana. Anasema nimeweka vitu viwili mbele yako, nimeweka baraka, nimeweka laana. Hivi vitu vyote Mungu ameweka mbele yetu, na Mungu anakuambia chagua moja utakalotembea nalo, lakini atakuwa anakuambia utakapotii na kusikiliza maagizo yake na yeye ukafuata yale anayokuagiza, basi kula ambapo alikuwa amekutawanyia atakukusanya na kukurejesha. Maana yake kama kuna namna ulikuwa umeyumba kiuchumi kwa sababu ya pigo la Mungu, watoto wako walikuwa wameanza kwenda kwenye bangi, wameenda kwenye ulevi, wameenda huko wametawanyika. Anasema nitawakusanya, nitawaregesha toka ncha zote za nchi, nitawaregesha, nitawaregesha, nitawakusanya, hawatapotea, hawatatawanyika tena, utakaposikiliza kwa bidii maagizo nikuagizayo. Bwana Yesu asifiwe. Na utakaponikumbuka mimi Bwana Mungu wako, utakaponikumbuka mimi Bwana Mungu wako, ndipo nitakapowakusanya watu wako niliokuwa nimewatawanya mpaka ncha za nchi na kuwarejesha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Tunatamani urejesho wa Kristo katika nyumba zetu. Tunatamani urejesho kwa vijana wetu. Tunatamani urejesho kwa mabinti, ili Mungu akafungua milango na baraka zikatawale. Lakini anasema mtakaponirudia, mtakaponirudia, jambo la kwanza na la muhimu, sisi au wewe na mimi tumrudie Bwana. Unapoona umeenda tofauti, mrudie Bwana. Unapoona umegeuka, mrudie Bwana. Kwa kutengeneza, mrudie Bwana, naye atafanya aliyosema atafanya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Haleluya, watu wa Mungu. Ninatamani tukaombe. Wako watu ambao wana uchungu sana kwa sababu wanatamani vijana wao waoe lakini hawaoe. Wanatamani mabinti wao waolewe Mpaka wamekata tamaa, lakini maisha hayaendi. Lakini iko hii roho ya ulawiti na usagaji. Pendwa mtu wa Mungu, tukisema omba omba, usinyamaze, usisubiri kuombewa, omba, kwa sababu hii roho inatembea, inatembea, inatembea. Leo kwa jirani yako, kesho kwako. Ni kuikataa hii roho na kuikomesha, ili Mungu anaposema nitarejesha, akafanya urejesho kwa watoto wetu. Bwana Yesu asifiwe. Jana tuligawa bahasha, lakini kama hukupata bahasha, nyosha kidole chako. Tunaingia katika maombi, na kama hukupata bahasha, nyosha kidole chako ili upewe bahasha kwa ajili ya kuachilia sadaka ambayo itakusaidia kwa ajili ya vitu nilivyovitaja hapa. Tunaomba kwa ajili ya vijana wetu, tunaomba kwa ajili ya madeni, tunaomba kwa ajili ya kukataa roho ya usagaji na ulawiti, na Mungu mwenyewe ataenda kuingia na kufanya kazi yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Lakini pia hata zile ndoa ambazo bado wameingia kwenye ndoa vijana, lakini ndoa hazina amani, ndoa hazina utulivu, ndoa hazieleweki, bado Mungu anakuhitaji ili aweze kukupa neema ya kumrejesho tena. Bwana Yesu asifiwe. Kama una bahasha, njoo uchukue bahasha. Kama una bahasha, njoo uchukue bahasha. Na hapo ulipoendelea kusimama, natamani tuombe. Kwa hiyo tunaingia kwenye maombi. Tutaomba kwa hitaji moja, tunaomba bahasha zingine. Tutaomba kwa hitaji moja, tutakatiza, tutaabudu, tutaombea hitaji la pili, tutakatiza, tutaabudu, tutaombea hitaji la tatu, tutakatiza, alafu tutawaita wale walengwa mbele, tutaomba nao tena, alafu tutaiachilia sadaka. Mungu ataenda kufanya. Tunaomba hizi bahasha wapendwa, na tuendelee kumwabudu Mungu, tuendelee kumwabudu Mungu, tuendelee kumwabudu Mungu. Vijana wa praise, tuendelee kumwabudu Mungu, tuingie kwenye maombi.
Unajibu maombi, unajibu maombi, unajibu maombi, twakuamini Bwana.
Unajibu maombi, kuabudu Bwana. Mwabudu Bwana katika kweli na roho. Niachilie mbele zake thamani yako urudie.
Unajibu maombi, unajibu maombi, twakuabudu Bwana. Unajibu maombi, unajibu maombi, unajibu maombi, twakuamini Bwana.
Jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninaachilia damu ya Yesu nikimfungua kila alikokamatwa, ninamfungua kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Naachilia moto, naachilia moto. Wale mabinti wote wanaotaka kuolewa lakini wanatamani kuolewa, wasogea hapa mbele. Rabokoria ndiabokoria rikoria bokoria riabokoria, katika jina la Yesu. Kama unatamani upate mme lakini hujapata, sogea hapa mbele, sogea hapa mbele. Mungu yuko ili akuhudumie, wala usione aibu. Katikati ya Mungu hakuna aibu. Ni mtoto wako unataka olewe, sogea hapa mbele. Hayuko hapa lakini unataka Mungu afungue huko aliko, sogea hapa mbele, sogea hapa mbele. Iko nguvu ya Mungu, iko nguvu ya Mungu ambayo inapita. Kama unasimama kwa niaba ya mtoto pia, sogea hapa mbele. Unataka kijana aoe, sogea hapa mbele. Amefungwa na wewe ni kijana wa kiume unataka uoe lakini hujapata, sogea hapa mbele. Iko nguvu ya Mungu ambayo ipo. Rapokoryanda ripopokorika rikaliandiabokoria rapopoko rikoriango ripo rika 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 ripopopokori rikapokoria. Katika jina la Yesu ninakuja mbele zako Bwana, watoto wako wamesimama kwa niaba ya vijana wao, wanatamani wawe, wanatamani waolewe, lakini Mungu hawapati wake, hawapati waume, na wao wamesimama kwako kwa mzigo, wameshika sadaka, na mimi nakuomba ee Mungu, vijana wao huko waliko wakafunguliwe kwa jina la Yesu, wakafunguliwe kwa jina la Yesu. Hiyo damu ya ushindi, hiyo damu ya ushindi ikapite sasa kwa ule kijana wa kiume, hiyo roho aliyovalishwa ambayo inamzuia kuweza kupata mke, sasa ninatamka kwa jina la Yesu akapate mke, kila kizuizi kikaondoke, huo mlima ukaanguke, hiyo madhabahu aliyopandiwa ili asioe tunaiporomosha kwa jina la Yesu. Hiyo madhabahu aliyopandikizwa ili asiolewe tunaiporomosha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Na Mungu akaachilie hitaji kwa mtoto wako kwa jina la Yesu. Mungu akaachilie hitaji kwa mwanao kwa jina la Yesu. Mungu akaachilie hitaji lako kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu, pokea hitaji lako kwa jina la Yesu. Roho ya uchungu mwachie mama huyu, roho ya uchungu iliyokuwa ndani yake toka chini, roho ya uchungu, roho ya uchungu, pokea hitaji lako kwa jina la Yesu. Pokea hitaji la mwanao kwa jina la Yesu. Pokea hitaji la mwanao kwa jina la Yesu. Pokea hitaji la mwanao kwa jina la Yesu. Amini Mungu amefanya na Mungu ataenda kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunaenda kuomba kwa ajili ya madeni sugu, madeni sugu. Unatamani Mungu akafanye kitu kwa lile deni ulilo nalo ambalo umefika mahali umekata tamaa. Endelea kuomba, umeshika sadaka yako, mwambie Mungu anaweza, atafanya. Rapokonya katika jina la Yesu ninakuja mbele yako Bwana kwa ajili ya madeni ambayo watoto wako Mungu wamekuwa wakitembea nayo, wamezunguka nayo, lakini Bwana hawajaweza kutoka katikati ya madeni. Wengine wamefika mahali wameuziwa vitu vyao. Yesu ninakosea, Yesu ninakosea, wewe mwenye njia, o Mungu za kuweza kufungua watoto wako Bwana, sikia sauti zao, sikia vilio vyao, sikia Bwana, ukawakomboe katika hayo madeni, wasiendelee kuteseka katika hayo madeni. Bariki wanachoshika kazi zao Bwana, kila watakachoshika kikae baraka, ili wakalipe madeni. Watoto wako waliko wakawatumie fedha ili wakalipe madeni, hata wana mbingu na nchi ukawainulie Bwana, hata wakuwalipia hayo madeni Bwana, maana unao Bwana, wanao watoto, wanao ndogo, ukawaguse mahali walipo, o Mungu wa mbingu na nchi, ili madeni hayo yakapate kulipika.
Yesu, tunaipiga roho ya ushoga, tunaipiga hiyo roho inatembea, tunaivipua kwa moto na kwa moto na kwa moto na roho ya uasherati, ya ushoga, ya ushoga, ulawiti, usakake, piga hiyo roho, piga hiyo roho, ni roho inayotembea, piga kwa damu ya Yesu, ni roho inayotembea, piga kwa damu ya Yesu, piga, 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 usinyamaze, piga, piga, ikatae kwenye nyumba yako, kwa mji wako, kwa vijana wako, kwa familia yako, kata, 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 kata hiyo laana, kata hiyo laana katika nchi yetu ya Tanzania, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, haitakuwa, haitasimama, haitafanikiwa. Tunaikataa roho ya ushoga, tunaikataa roho ya ushoga, tunaikataa, tunaikataa usakake, ulawiti, watoto wadogo, tunapiga hiyo roho kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Tunaalika Bwana uwepo wako kila mahali vijana watakapokuwepo, hiyo roho ikiinuka, Yesu kaipige, Yesu kaiondoe, Yesu kaisambaratishe kwa moto lao, kwa moto lao, kwa moto lao, kwa moto lao, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninaachilia damu ya Yesu, naachilia damu ya Yesu, naachilia damu ya Yesu, naachilia damu ya Yesu, naachilia damu ya Yesu. Naachilia damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu kwenye nyumba zenu, kwa familia zenu, kwenye ukoo wenu, kila eneo. Naachilia damu ya Yesu, ninaachilia damu ya Yesu, ipite, ipite, ipite hiyo damu, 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 tukikataa hizo roho zilizoachiliwa na adui kwenye ulimwengu wa roho, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, damu ya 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 Yesu, damu yenye nguvu, damu inanena mema, hiyo damu, hiyo damu, hiyo damu, hiyo damu ipite kwa kijana wako, ipite, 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 ipite kwa watoto wako, ikaachilia ulinzi, ikaachilia ulinzi, ikaachilia ulinzi, ikaachilia ulinzi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninaachilia damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu inayoponya ikaponye, inayoponya ikaponye, inayoponya ikaponye kwa jina la Yesu. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, nasogeza sadaka hizi mikononi mwako. Kila mmoja na hitaji lake Bwana. Yuko anayesimama kwa ajili ya madeni, yuko anayesimama kwa ajili ya kutaka watoto wake waoe na kuolewa, wako wanaosimama kwa ajili ya roho ya ushoga, kuikataa na ulawiti kwenye mji wake, kwenye nyumba yake, kwa watoto wake, kwa familia yake na kila eneo. Kwa jina la Yesu Kristo, ninaenda kuachilia sadaka hiyo Bwana mikononi mwako, ninaiachilia Bwana hiyo sadaka mikononi mwako kwa jina la Yesu, ninaiachilia hiyo sadaka mikononi mwako, nikiiweka Bwana mikononi mwako, ikanene mema kwenye maisha yao, ikalete ukombozi kwenye maisha yao, ikarejeshe kila kilichofichwa na adui kwenye maisha yao, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninaachilia damu ya Yesu, nguvu ya damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nguvu za giza, nguvu za giza, nguvu za giza, nguvu za giza, ninaamuru kwa mamlaka ya jina la Yesu, mapepo, majini, roho za kilozi, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu.
Itakuwa kwako. Nenda kakae kwanza, alafu nitakupa utaratibu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Vipo vipawa vya watoto wetu ambavyo Mungu aliwapa tangu kuzaliwa kwao. Mungu alimwambia Yeremia, nalikujua tangu ukiwa tumboni mwa mama yako, na ulipozaliwa nalikutakasa. Manake Mungu alimwandaa Yeremia kuwa mtumishi wake tangu akiwa tumboni mwa mama yake. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema walio wangu na wajua tangu akiwa tumboni mwa mama zao. Tangu mimba inatungwa, Mungu anajua huyu mtoto atakuwa nani. Lakini vipawa vya watoto, ndoto za watoto zinaazimishwa na adui. Bwana Yesu asifiwe. Ukisikia kwamba watoto wadogo wamekufa, usifikirie kwamba ni kusudi la Mungu. Mungu ana makusudi na vile alivyoweka kwao. Hata jana Arusha, gari ya shule imezamisha watoto kwenye maji. Usifikirie kwamba ni kusudi la Mungu watoto kama hawa wafie kwenye maji. Hapana, ni adui ametengeneza njia ya kuua vile vipawa ambavyo Mungu aliweka kwa wale watoto. Kwa hiyo alijua katikati ya wale watoto kuna rais akamwondoa, kuna waziri akamwondoa, kuna mchungaji akamwondoa, kuna askofu akamwondoa, kuna mwinjilisti akamwondoa, kuna mtumishi wake akamwondoa. Adui anajaribu kupambana na vile vipawa ambavyo Mungu ameviweka kwa watoto. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini usifikirie vile ulivyo ndivyo Mungu anataka uwe. No, yamkini Mungu anataka upige hatua mbele zaidi ya maendeleo ya mafanikio ya kiroho na mafanikio ya kimwili, lakini adui ameshikilia ili uridhike na maisha ulionayo. Useme ndivyo nilivyozoea, kwa hiyo mimi nimeridhika na maisha yangu. Hapana, Mungu hajatuumbia shida. Mungu anasema mimi ni Bwana nikufundishaye ili upate faida, sikufundishi ili upate hasara, na kufundisha ili upate faida. Kwa hiyo Mungu anataka watu wake waongezeke kila inapoitwa leo. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Lakini adui anatengeneza mazingira ya wewe kutokupata faida. Kwa hiyo anapotengeneza mazingira ya wewe kutokupata faida, anakuwekea ukuta. Akikuwekea ukuta, unaridhika na maisha ulionayo, unaridhika na maisha ya watoto wako, unaridhika vile ulivyo, lakini kumbe ni adui amekutengenezea mazingira ya kuridhika ili usipate faida ambayo Mungu amesema ninakufundisha ili upate faida. Mungu akisema unapata faida, unapata faida kweli, maana atakupa watoto wazuri, vipawa vyao atavilinda, atakupa kazi nzuri, atakupa biashara nzuri, atakupa afya njema, atakupa ulinzi, atakukumbatia. Kwa nini? Amesema ninakufundisha ili upate faida. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninataka kuongea nini? Kesho ni siku ya mwisho ya semina yetu, na Biblia inaweka wazi kabisa utukufu wa mwisho ni mkuu kuliko ule wa kwanza. Haleluya, haleluya, haleluya. Kesho ndio siku ambayo ni ya kufufua vipawa vya watoto wetu vilivyozikwa na adui, kufufua roho za watoto wetu zilizokamatwa na adui, kurejesha waliofungwa na adui, kurejesha maisha yako yaliyokamatwa na adui kesho. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Elimu ya watoto wako iliyofungwa, amesoma lakini adui akamfunga ili asifanyie kazi alichokisoma. Kesho ni siku ya kufunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Ni siku ya kumwambia shetani, mguu wangu mguu wako, mguu wangu mguu wako. Kila kitu alichoshika shetani ni kusema shetani, sema bye bye. Ndio siku ambayo ule utukufu wa Mungu unajidhihirisha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Utakuja kutoa sadaka, utachukua bahasha ya kesho kwa ajili ya kupokea utukufu wa Mungu.
Na kufungua vilivyofungwa, kufufua vilivyozikwa, kukamilisha ile utukufu mkuu uondoke nao nyumbani kwako, kamshangilie Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ninakumbuka nikiwa mazoezi mwaka wangu wa mwisho ndio nibarikiwe kuwa mchungaji, naomba bahasha. Siku hiyo nilikuwa namalizia, nilikuwa na mkutano wa Injili mtaa unaoita mtaa Kisima cha Mungu, usharika wa Sombetini. Kwa wakati huo kabla sijajua kama nitapangwa Sombetini, lakini nilifanya huduma hapo nikiwa mwanafunzi. Siku hiyo nikiwa nafunga ile semina, kwanza kikatendeka kitu cha ajabu sana. Baada ya kuomba, wakati nimeenda kumshukuru Mungu, watoto waliokuja wanaongea ghafla waongei. Watoto waliokuja wanatembea ghafla hawatembei. Wamekuwa bubu na wamekuwa kilema, lakini walikuja wazima. Lakini wakati huo huo kuna mtoto mmoja aliletwa kwenye mkutano, alikuwa hajatembea, alikuwa na kitu kama miaka 12 ya kuzaliwa, lakini aliacha kutembea tangu akiwa na miaka 8. Kwa hiyo miaka 4 amekaa chini, amelemaa. Akaletwa kwenye ule mkutano, nikamwekea mkono yule mtoto, alafu nikamwambia mzazi wake kama nilivyokuambia. Bwana Yesu asifiwe. Enenda na utukufu wa Mungu, ukiamini mtoto amepona, alafu kashangilia na Mungu wako nyumbani mwako. Bwana Yesu asifiwe. Hakika yule mama alipokea, na mimi niliporudi kushukuru nikaleta wale watoto waliokuwa bubu na vilema, lakini walikuja wazima. Nikamwambia Mungu, ninajua adui anataka kuharibu kazi yako, basi na mimi siombi, naomba ukajidhihirishe. Alafu nikanyamaza, sikuomba. Wale watoto wenyewe wakasimama na wakaongea, Mungu akatenda mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Wakaondoka wakiwa wazima. Nikarudi chuo, nikamaliza chuo, nikabarikiwa kuwa mchungaji, nikapangwa usharika huo huo ambao nilifanya huduma kwa wakati huo kama nimealikwa nikiwa mwanafunzi. Niliporipoti tu, akaja mama mmoja ananikimbilia, akaniambia, mchungaji, mtoto wako huyo hapa. Nikamshangaa kwanza, mtoto wangu kivipi wakati mimi hata simjui, maana nilikuwa hata simkumbuki tena. Akaniambia, unakumbuka siku ile ya mkutano, yule mtoto alitembea mpaka sasa ni huyu hapa, ni mzima, alitembea moja kwa moja. Nikamwambia, endelea kumshukuru Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Yamkini siku ya kesho ndio siku ya muujiza wako. Usipange kukaa nyumbani, usipange kutokutoa sadaka tena ile inayouma. Unawezekana ikawa ni siku ya kuondoka na muujiza wako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nami naziweka bahasha hizi wakfu katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Weka chombo cha sadaka, weka sadaka, chukua bahasha yako, muombe Mungu usiku, mwambie nikikanyaga ile ardhi, kila kilichozikwa kikafufuke, kila kilichozikwa kikafufuke, kila kilichozikwa kikafufuke, kikaenda kurudi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na mimi naenda kuomba, utaona utukufu wa Bwana. Tumwabudu Mungu.
Wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana, kupokea Tena wastahili.
Mtoto ukichukua bahasha, uhakikishe mzazi wako anakupa sadaka urejeshe. Bwana Yesu asifiwe. Hakikisha hiyo bahasha haibaki nyumbani kwa sababu imeombewa. Sawa mtoto eh? Haya. Kuabudu. Muda umeenda, nikimaliza hapa tutashukuru moja kwa moja, maana naona wengine wameanza kukimbia.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe kimbilio langu, ni wewe, ni wewe Bwana. Ni wewe, ni wewe Bwana, nakutazama, ni wewe, ni wewe Bwana. Ni wewe, ni wewe Bwana, msaada wangu, ni wewe, ni wewe Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, na kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya mwana-kondoo wa Pasaka, Yesu uliyepo na unayeendelea kuwepo, Yesu unayeendelea kutuhudumia nyakati zote, Yesu ambaye anayepigana mahali petu, Yesu ambaye anayetupenda kuzidi upeo. Asante kwa ajili ya semina ya siku ya leo. Ikiwa leo ni siku ya saba, ee Bwana, tumeuona mkono wako ukiwa pamoja nasi. Watoto wako ee Bwana wamechukua bahasha hizi ee Bwana, ni kwa ajili ya kufufua vipawa na karama na kufufua kila kilichozikwa.
Yesu, tulete tena mahali hapa tukiwa wenye nguvu na wenye afya, kwa utukufu wa jina lako Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tulia na mchungaji ataenda kukupa baraka.
Na Bwana Mungu unayemtumikia akubariki, akulinde. Bwana akuangazie uso wake na akufadhili. Bwana akuinulie uso wake akupe amani katika maisha yako yote. Na ni katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na wote tuseme amen.
Shangilie Bwana Yesu kwa makofi mengi.